Walunda. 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 Sasa huyu Walunda itakuwa ameenda wapi? Ah.
Ah, chindo yeye huyu. Ndo yeye.
Hivi unadhania unaweza ukatoka na kutoroka ndani ya mpaka ya Himaya Mbwigu?
Ah, jamani bana, nchameheni tu mwenje kwa michoa huku jamani, mbona mimi sijielewi jamani, jamani kijunga huyu jamani kijunga.
Mkuu, huyu si ndio alokupiga konzi?
Ndio yeye huyu.
Mimi kweli jamani. We baba mimi we baba bwana mimi we ndugu yangu tangia kipanganda mwenjio jamani, unikumbuki kweli jamani. Oh mnchau, mimi kipindi chetu tunaishi mimi na wewe kombolea, ukumbuki? Komboa tumecheza wote chichi hapa jamani. Ah, jamani usinifanyie hivyo mwenjio bwana.
Tumfanyaje? Nimchinje kama nguruwe pori, kushoto twende, kulia twende. Hakuna dhambi mkuu. Au nimpige kijini mgandisho, kijini ushoga au kijini mzunguko.
Ah, jamani, acha ndo uchoga gani huo acha. Unifanyie uchoga kweli mimi choga jamani au nichunguke jamani kweli jamani nichunguke jamani mbona unifanya jamani mimi yote ndugu jamani chichi jamani baba mmoja mama mmoja. Mimi kwa sababu mimi sina wajaji basi mimi nifanyie kama baba yangu. Wewe nikweta baba wewe nikweta mjomba jamani bachi jamani mimi sina jamani. Haki ya Mungu ta jamani mimi sina wajaji jamani usinifanyie hivyo mwenzenu.
Baruti, huyu tumpeleke sehemu sahihi huyu.
Ah. Chakumbuka. Nimekumbuka. Acha hii ni manjoromo hii. Acha wewe mimi mwambia kijunga, oh che mwanjoromo nitakutana na watu. Acha hii mimi nafanya nini? Huo natafanya ujalamoni hicho. Huu ujalamoni kabisa na nena ujalamoni. Ah. Jomo jomo kwa jomo la chunga. Acha hii itanikuta hii. Kijini uchoga au kijini njunguko nijunguke. Akumbuka chukuile pale. Oh. Ah, wewe. Jamani. Tumerudi kwa kijunga. Ima yetu itaonea mbali.
Watoka wapi? Na unaenda wapi? Au wanakutoroka wewe?
Hapana, hatukuwa na nia ya kutoroka. Lengo na dhumuni la kuja katika hii himaya ya Mbwigu ni kuja kumchukua Kizunga na Walunda, ili mradi niweze kuwapeleka katika himaya yetu ya Magoza, maana kwa sasa himaya ya Mbwigu sio salama.
Shida ngombe kitu. Kama magoja majiji Mbwigu. Subiri uone.
Ehe, wewe ni mmoja wapo kati ya wale waliotukimbia. Ulikuwa unadhani dunia ni kubwa sana, kumbe hii dunia ni ndogo. Sasa wewe kuanzia leo utakuwa mtumwa wetu, utakuwa chini yetu.
Waluti, tumue.
Mkuu, hapana, tusimue.
Tumue mimi na madamu.
Tusimue, huyu atatusaidia katika kazi zetu.
Tumue.
Mkuu, huyu ana nguvu nguvu, atabeba viroba.
Tumue.
Hapana mkuu, umisi afiki kabisa, tumuue huyu. Tumwache.
Tumeona tumefanya ujinga. Tulikuwa tunafanya majibi zako mgombea sungura yetu, hatimaye amekimbia.
Hapana mkuu, hii haijaisha. Na hapa moja kwa moja hii safari mpaka ndani ya himaya ya Mbwigu tunaenda kuhakikisha tunaiteka ile himaya na kuwa chini yetu.
Waluti, tuondoke.
Zizo! Zizo, nilijua kuwa umekufa, kumbe bado uko hai.
Hapana Kizunga, bado nipo hai. Na vipi wewe, umewezaje kufika huku msituni?
Nilikuwa nimeenda kumwangalia Walunda, na niliporudi nyumbani sikuweza kumkuta Bofi. Nikagundua kuwa ufinyu wake wa akili na kukosa maarifa itakuwa ametoroka pale nyumbani. Ndipo nikaamua kumtafuta kila pembezoni mwa himaya. Wakati najitahidi katika harakati za kumtafuta ndugu yangu, ndipo nikakutana na wale wachawi wawili, ambaye yule kibwengo mfupi na yule mwenzake kiparamoto. Wakaanza majibizano. Mwingine anasema waniue ili wanile nyama, na mwingine anasema tumwache kwa sababu ya kazi zetu ili niwabebee viroba. Sasa basi, baada ya majibizano kuwa marefu, mimi ndipo nikapata mpenyo wa kuondoka. Lakini kabla sijaenda mbali, nikasikia kauli zao zikisema, na hii haijaisha mpaka iishe, inatakiwa tukaiteke himaya ili iwe chini yetu. Wale watu hawana huruma, wale watu ni mashetani ambao sijawahi kuwaona. Zizo, wewe una mpango gani kwa sasa?
Kizunga, niliweza kufanikiwa kufika katika himaya ya nyoka, lakini hawakuweza kunipatia msaada. Na hapo ndipo nilipokosa nguvu ya kurudi katika himaya ya Mbwigu. Na nikaona niendelee kubaki huku huku porini, huku nikiwaza jinsi gani ya kupata msaada kwa ajili ya kuiokoa himaya yangu ya Mbwigu.
Zizo, Zizo, himaya ya nyoka. Sasa basi, nyoka tayari wameshaingia katika himaya ya Mbwigu.
Kizunga, ina maana nyoka wapo katika himaya ya Mbwigu?
Ndiyo Zizo, wapo katika himaya ya Mbwigu.
Kizunga, kama nyoka ameshaingia katika himaya ya Mbwigu, haina haja sisi kubaki huku, maana wao ndio msaada ambao tulikuwa tunautegemea.
Zizo, kwenda sisi katika himaya ya Mbwigu ni kujichimbia kaburi sisi wenyewe. Ni heri tukae huku mafichoni, mioyo yetu ikiwa salama, nafsi zetu zikiwa salama, kuliko kurudi katika himaya ya Mbwigu. Na tayari nimeshakwambia wale wachawi wanaenda kuteka himaya.
Kizunga, hautakiwi kuwa muoga tena. Aliyakuwa msaada tulikuwa tunasubiri umeshakuja, na huu ndio wakati sahihi kwa upande wetu. Hatutakiwi kuendelea kubaki hapa tena, ikiwezekana tujiandae tu kwa ajili ya kurudi katika himaya ya Mbwigu.